Ina majonzi kwa sababu chama cha kifisadi, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni machinjio ya Wazanzibari kupitia makao makuu yake Dodoma, chama ambacho hakikuundwa kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar na Wazanzibari. Chama hichi kwa kuendeleza ufisadi wake kiliamua kumtoa kafara shujaa mkombozi mzalendo wa Zanzibar, ndugu yetu Mansur Yusuf Himid, ambaye alikuwa mwakilishi halali wenu nyinyi wananchi wa Kiembe Samaki. Na hata siku moja sikuwahi kusikia kwamba kulikuwa na malalamiko wananchi wa Kiembe Samaki juu ya msimamo aliochukua Mansur Yusuf Himid. Lakini zaidi, mara kadhaa nikifuatana naye, mara nyingine mimi nikiona vijana mlipokuwa mkimsimamisha barabarani na kumpa kila salamu kumuonesha mko pamoja naye katika msimamo wake usioyumba wa kutetea Zanzibar na Wazanzibari. Chama cha Mapinduzi kwa ufisadi wake, kwa sababu hakipo kwa maslahi ya Zanzibar, kimemtoa kafara. Lakini mafisadi na wizi wa kweli kweli wanaachwa wanatamba katika magari makubwa makubwa. Kwa hivyo hili upande mmoja wa sarafu ni la majonzi kumkosa mwakilishi wenu mnayempenda sana. Lakini mara nyingine kheri inatoka katika tumbo la shari. Kwa hivyo fursa gani mmeipata? Wazanzibari wangependa kama hivi leo waletewe kura ya maoni waamue hatima ya nchi yetu, au uongo? Yuko ambaye hataki kura maoni hapa? Tuamue. Sasa itakuja kwa wakati wake, kuna hatua labda tuzipite, lakini wananchi wa Kiembe Samaki, Mwenyezi Mungu akupeni fursa kwa niaba ya Wazanzibari wote kuonesha mwelekeo mpya wa Zanzibar kupitia uchaguzi mdogo wa tarehe 2 Februari, Jumapili inshallah. Asikudanganyeni mtu. Uchaguzi wa kesho kutwa Jumapili si uchaguzi ambao mnategemea kupata maendeleo nyinyi. Maendeleo aliwaletea Mheshimiwa Mansur na mliyaona, mbali ya alivyokuwa akijitahidi kwa karibu na nyinyi. Hivi mnategemea nyinyi Mamluki Mahamudu Thabiti Kombo ambaye alikuwa mwakilishi wa Mpendae akakaa miaka 5 akashindwa kuwafanyia lolote, mpaka akajua hawamtaki kwa sababu alishampelekea salamu, akakimbia kabla hakukataliwa. Ikiwa wale waliompa heshima ile hakuwafanyia kheri, atakufanyia kheri watu wa Kiembe Samaki? Kwa miezi mingapi iliyobakia? 18. Angelikuwa huyu mtu wa kutekeleza, maana akapambwa na sifa nyingi alipokuja hapa, si angefanya Mpendae? Na waombeni hasa ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, kawaulizeni wenzenu wa Mpendae nani kibaraka Mahamud Thabiti Kombo na vipi aliishi naye, halafu muamue kweli huyu anafaa kuwa mwakilishi wa watu waungwana wa Kiembe Samaki. Huyu ni mtu mbinafsi basi, ni mtu mbinafsi, kinachomuongoza ni ubinafsi basi, maisha yake yeye na familia yake. Na ndio maana akashindwa kuwafanyia chochote Mpendae, wakampelekea salamu akamkataa, akatimua mbio kabla hakumkataa kwenye kisanduku cha kura katika uchaguzi wa ndani ya chama kupata mgombea kwanza. Kwa hiyo unachosema kwamba uchaguzi wa Jumapili, msijidanganye kwamba ni uchaguzi ati wa kutafuta maendeleo. Hii ni fursa Mwenyezi Mungu akupeni kwa niaba ya Wazanzibari kuionesha dunia na kukionesha Chama cha Mapinduzi kwamba sasa Wazanzibari wamechoka, wanataka nchi yao, sio jengine lolote.
Tunataka nchi yetu sasa tumechoka.
Naam, tunataka nchi yetu, tumechoka. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, na kuombeni sana wananchi wa Kiembe Samaki, msifanye kosa. Sisi wenzenu tunakuja leo, tutahutubia mikutano ya kampeni, lakini hatuna kura katika uchaguzi mdogo wa Kiembe Samaki. Nyinyi ambao mmeandikishwa, nyinyi kafanyeni maamuzi kwa niaba yetu sote ambao siku ile hatuna kura. Muwaoneshe kwamba sasa wakati umefika, hasa vijana, kwamba wamevinjari, tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Na katika hili niseme nukta moja ya mwisho katika hili, hasa kuambia vijana wa Kiembe Samaki, nyinyi mlimuunga mkono shujaa Mansur Yusuf Himid. Nikupeni siri moja mimi. Huyu kibaraka Mahmoud Thabit Kombo alikuwa kiguna njia akitia fitna kwamba Mansuri afukuzwe, kumbe tamaa ilikuwa kwamba yeye apate nafasi. Lakini huku yeye akikutana na sisi, akikutana na Mansuri, anaambia tuko pamoja katika mamlaka kamili. Ndo kitimbakwiri huyu alivyo na tabia zake. Sasa kafanikiwa katika fitna zake na wenzake, lakini baada ya kutokea aliyotokezea, vijana, tena vijana wa CCM ambao wengine walikuwa watiifu kwa Mheshimiwa Mansur, wakaamua kujipanga, wakasema basi hii ni fursa yetu kutoa mwakilishi. Wakamchagua miongoni mwao kijana maarufu anaitwa Suleiman Bape, au hamjui? Akajitokeza, mkamuunga mkono nyinyi katika Chama cha Mapinduzi katika kura za maoni. Sitaki niseme zaidi, mnajua nini kafanya Mahmoud Thabit Kombo na wadhamini wake katika kuhakikisha kwamba chaguo lenu vijana Suleiman Bape hapiti. Mnajua nyinyi au hamjui? Mnajua. Sio mnakuja kusikiza wenyewe. Watu wa Kiembe Samaki wanajua, hasa wana CCM wanajua nini kitimbakwili Mahmoud Thabit Kombo na wadhamini wake kafanya. Sasa mtu ambaye ana imani na nyinyi kweli, kwa nini afanye vitu kama hivyo? Angelikuwa na imani kweli, angekuja kuomba kura kwa dhati. Na mtu wa aina hii akimalizana na nyinyi ndo kamalizana na nyinyi. Na tuko hapa hapa, tuko hapa hapa. Ukimalizika uchaguzi kama mtamuona tena, hamumuoni, kwa sababu hata akishindwa, na mimi naamini atashindwa, sababu najua mwakilishi na Abdul Malik Haji Jecha yule pale. Lakini hata ukishindwa, kama kweli ulikuwa na imani na watu wako, unaishi nao kwa wema pia, mtamuona hapo baada ya Jumapili, kama ambavyo hamkuwahi kumuona hapo kabla. Kwa hivyo watu wa Kiembe Samaki, na waombeni sana, msikubali kulaghaiwa, kataeni kuhadaiwa, fanyeni uchaguzi wa hekima kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, uchaguzi wa heshima. Chagueni Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa kumchagua mjumbe ataingia katika bunge la katiba ambaye atakwenda kuwakilisha mamlaka kamili, naye si mwingine ni Abdul Malik Haji Jecha, mwanamume wa shoka yule pale. Na nyinyi wenyewe mnamuona alivyokuwa hamuogopi mtu yote. Wale wote wanaomheshimu na wanaomuenzi Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid, Kama wanataka kuendeleza lile alilosimamia, basi hawana chaguo jingine isipokuwa heshima ile, enzi ile, wampe mwenza wa Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid, Abdul Malik Haji Jecha, ende akafanye kile ambacho angekifanya Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid katika bunge la katiba.
Number one, Mansuri Suri number one, oh Jusa number one.
Tumeelewana? Sasa la pili hili nawaambia watu wa Kiembesamaki, lakini nawaambia na Wazanzibari wote kwa jumla. Waheshimiwa, wakati umefika tufanye mabadiliko katika nchi yetu. Hatuwezi kuendelea kuishi namna hii. Mliofuatilia Baraza la Wawakilishi leo hii nilizungumza Baraza la Wawakilishi pale. Tunapitia ripoti za kamati kuona utekelezaji wa wizara mbalimbali. Leo tulikuwa na Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu na Wizara ya Ustawi wa Jamii, Uwezeshaji, Maendeleo ya Wanawake, Vijana na Watoto. Kamati ya baraza imekwenda kupitia, imeona katika kila sekta kwa miezi 6 iliyopita ya budget hakuna kilichofanyika. Hospitali hazina dawa, maabara hazina vifaa, madaktari hakuna, hospitali vitanda hakuna, watu wanalala watatu watatu mpaka wazazi. Uchafu umekithiri, hata vifaa vya kusafishia nobe hakuna. Tunaambiwa katika ripoti ya kamati kwamba wauguzi manasi ati ndio wanafanya kazi za udaktari kwa sababu hakuna madaktari. Sikumalizana na kuuana huko. Muuguzi kazi yake kuuguza, atafanyaje kazi ya kutibu wakati hajasomea? Kila mwaka imekuwa wimbo wa taifa katika Baraza la Wawakilishi. Tunazungumzia x-ray kila siku mbovu, tunazungumzia CT scanning kila siku mbovu, tunazungumzia mashine ya DNA kila siku hainunuliwi, tunazungumzia hata mashine ya kuchomea taka chafu za hospitali mwaka wa tatu inaimbwa hakuna kinachonunuliwa, kisa budget haingizwi. Tumekwenda katika Wizara ya Elimu, kila taasisi tunayoigusa, kamati sio Jussa, maana mimi si kamati yangu ilikuwa. Kamati imebaini kwamba kila pahala bajeti iliyoingizwa labda ni 25%. Idara ya elimu ya maandalizi na msingi, idara ya elimu ya sekondari, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, taasisi ya elimu Zanzibar inayoandaa mitaala, huduma za maktaba, kote wanaripoti hakuna bajeti. Sasa nimewauliza mimi, upande mwingine mnatutangazia kwamba mapato ya serikali yameongezeka, kwamba mwaka 2010 serikali hii ya Dr. Shein ilipoingia madarakani imekuta serikali kwa mwezi inakusanya bilioni 12 katika kodi zetu, bilioni 12. Na mambo ya Kenya hivyo hivyo kwa mashaka mashaka. Leo wanatuambia mapato yameongezeka, yamefika bilioni 29 kwa mwezi, yaani ni mara 2.5 ya kile ambacho kilikuwa kinakusanywa mwaka 2010. Mwananchi wa kawaida ungetegemea nini? Kwa sababu tunalipa kodi ili tupate huduma. Na nimewambia leo na leo narejea tena kwamba katika huduma za kwanza kwa mwananchi mnyonge maskini wa nchi hii ambaye hata kula yake inampiga chenga ni kwamba anapotokezea kaumwa na maradhi hayeshi kwa dhiki za maisha, basi angalau akienda hospitali atibiwe. Maradhi makubwa makubwa hatuwezi, lakini angalau ukenda vidonge vya maradhi ya kawaida uvikute. Tunategemea mwananchi huyu kutwa anayejituma kuanzia alfajiri ya Mungu mpaka magharibi, kama si usiku wengine, Anatafuta pembe, basi angalau ile kodi anayokatwa katika matumizi yake ya kila siku, mtoto wake asomeshwe na serikali. Leo maneno ya kina mama, mtoto ukimpeleka skuli kama vile unaambiwa anaolewa umpeleke na mbanjo, kila kitu upeleke wewe. Nikawauliza leo, tunawafanyia tashtiti wanyonge wa nchi hii kwa sababu tunajiona sisi labda tunalipana mishahara minono minono kwamba yenu wanakuendeeni nyinyi. Maana kaambia wengi wenu hamsomeshi watoto wenu katika shule za serikali, wala mkiumwa hamtibiwi katika hospitali hizi. Nani kuna mnazi mmoja katika wao pale? Kwa hiyo waheshimiwa, tujiulize tija ya ongezeko hili, pesa hizi zinakwenda wapi? Zinakwenda wapi? Nini kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi katika sera zake? Maana wao wanajisifu kwamba serikali hii pamoja na kwamba ni moja kitaifa inatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi, au hamwasikii? Sasa tunawauliza, nini basi kipaumbele cha sera za Chama cha Mapinduzi? Hakuna kitu.
Wasijigambe, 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 CCM wasijigambe.
Kwa hivyo waheshimiwa, bahati mbaya muda hauko nasi sana, lakini mifano hii michache ninayoitoa, tujiulize, wangapi wananchi maskini Mungu wanakata roho kila siku kwa sababu ya kukosa huduma za matibabu ya maana? Kwa nini maradhi yanaongezeka upande mwingine? Kwa sababu ya hali ngumu ya maisha na kushindwa kujimudu hata kupata chakula cha afya cha kufanya uwe na lishe bora. Juzi tulikuwa na wataalamu wameletwa kufanya mapendekezo ya ramani ya mji wa Zanzibar. Wamefanya utafiti, wasema katika kila sekta ya maisha Zanzibar iko chini kabisa katika nchi za dunia. Kwa nini tu hivi? Ni sera za kifisadi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ninachosema jamani, wakati umefika kufanya mabadiliko. Leo katika hii nukta ya pili pia nimalizie kwa sababu ya muda, niwaulize wananchi wa Buyu kule na maeneo mengine, na hili linatuhusu mpaka sisi Mji Mkongwe kule, kwa sababu tuko katika ukanda mmoja. Kuna jumuiya zimeundwa za hifadhi ya bahari. Hawa hamjui wananchi wa Buyu ni huko, na wananchi wa maeneo yaliokuwa katika ukanda wa pwani katika jimbo la Kiembesamaki. Kuna jumuiya inaitwa sijui Chubamka, kwa maana ya Chumbe, Bawe na visiwa vingine vile vinavyojumuika pamoja. Sheria iliyoanzisha hifadhi zile inasema kwamba mapato yatakayopatikana kutokana na hifadhi zile, basi kuna sehemu kubwa inatakiwa irudi kwa wananchi wa maeneo yale ili kuyaendeleza maisha yao na kupata vyanzo mbadala vya mapato baada ya kuwekewa vizingiti juu ya namna uvuvi wa kufanya katika maeneo yao. Tupo? Sheria inasema kwa sababu katika hifadhi hizi kumewekwa vikwazo au vizingiti fulani kwamba kuna uvuvi wa aina fulani haukubaliki. Sasa wale waliokuwa wakifanya uvuvi wa namna ile wanapaswa watafutiwe mbadala. Mapato yale yanatakiwa yarudi kwa wananchi wa maeneo yale. Waulizeni wananchi wa Buyu, wanayapata? Mimi Mji Mkongwe kule nawauliza wavuvi walio kule, hakuna kinachokuja kwao. Lakini kesi kama hizo ukienda katika Ghuba ya Menai unasikia malalamiko kama hayo hayo. Hilo ndio lolijua. Fedha yote inayoingia inatafunwa na wakubwa waliosimamia katika sekta hizi. Tulizungumza katika bajeti ya mwaka jana, mkurugenzi wa uvuvi anakataa fedha hizi, kafungua akaunti ya idara mbali ili zisisimamiwe na wizara. Umeona wapi duniani wewe? Hapo ndipo Chama cha Mapinduzi kilipotufikisha. Kwa hivyo tunataka tupande mbegu ya mabadiliko.
Tukisema tunataka nchi yetu tumechoka, si tu kwa upande wa mamlaka kamili, lakini pamoja na jinsi serikali hii yetu inavyoendesha maisha yetu. Hatuwezi kuendelea kwa namna hiyo. Mimi nikushukuruni vijana wa Zanzibar na nakuombeni tuendelee kuwa watulivu, sababu katika nchi nyingine kumetokezea machafuko kwa sababu watu wamechoka, lakini tumeona huku walikofanya machafuko yamewasaidia nini? Mpaka leo nchi ziko katika vurugu. Kijana wa Zanzibar, usije ukakubali kuchochewa, hasira zako ziweke, tafuta kura 2015, tuing'oe sisi madarakani, tulete mabadiliko katika nchi, tubadilishe maisha yetu katika nchi, na uwezo huo upo. La mwisho, la tatu, kwa sababu ya muda, nataka kidogo niseme na huyu aliyosema mamlaka kamili tunayo.